Mimi naitwa Faraji Kimweli, ni mtoto madhabahu hii.
Amen.
Nimekuja kushuhudia na pia kumshukuru Mungu kwa sababu ameniepusha na mauti.
Ndio.
Familia yangu kwa ujumla, wiki hizi mbili zote ambazo zimepita, tulikuwa na hali mbaya.
Ndio.
Lakini siku hiyo wakati mimi nilikuwa ninagaragara, nipo chini, tumbo linaniuma.
Sijakusikia na sijui kama wale wamekusikia.
Nilikuwa nyumbani wiki iliyopita na garagara chini, tumbo linaniuma.
Aha. Tumbo linauma.
Ndio, lakini sasa cha kushangaza nikaona simu ya mtumishi.
Wakati uko nyumbani ukaona simu yangu,
Simu ya mtumishi inaita, lakini nilivyoiangalia hivi hata kuipokea nimeshindwa.
ukashindwa kupokea simu.
Nikamwambia mtoto wangu mpelekee mama yako. Lakini mke wangu alipopokea ile simu, baba akamuulizia Baba Elia yuko wapi? Akamwambia yupo ndani kalala. Basi baba akamwambia achukue pikipiki aje hapa. Ndio tukaja mimi na mke wangu, lakini tulivyofika mahali hapa baba akatuombea. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, tumefunguliwa. Na nilikuwa na hali ngumu kwenye kiuno, shingo hii, yani ilikuwa sijiwezi kwa kweli.
Ona shida ilikuwa ni nini? Sasa angalia neema ya kujiambatanisha na madhabahu. Hawa watu Bwana akanionyesha kwenye maono huyu mwanaume akiniaga. Alafu namuuliza Mungu manake nini? Ameniambia anaenda kufa. Ananiambia hakuna kitu kitatokea kwenye madhabahu hii. Na Mungu amenipa dhamana ya roho yako, asiniambie. Asubuhi hiyo nikawapigia simu. Kumbe ni wagonjwa. Sasa kuna mtu anaweza akaona kama ni kitu tu cha kawaida kwamba nashukuru Mungu nimeokolewa, Mungu ameniponya, lakini usijue nini shetani alikuwa amekusudia juu ya huyu mtu. Nini kuzimu ilikuwa imekusudia juu yake. Na wakati namuombea hapa, nguvu za giza, mapepo na roho za giza zikatoka. Na saa ile ile ulikuwa huwezi hata kuinama.
Nilikuwa siwezi hata kuinama, shingo ngumu, yani tumbo lilikuwa linavuruga. Kwa hiyo hapo hapo ndio nimeachia hapo.
Kwa hiyo baada ya maombi kila kitu
Baada ya maombi kila kitu na mwili wangu umekaa vizuri, nikaenda tu kufanya kazi zangu.
ukaendelea na kazi zako, na ulikuwa umelala ndani, hujamwambia mtu yoyote, uko kimya.
Ndio nikaendelea. Nilikuwa nimelala ndani, hata chakula sijamwambia mtu yoyote.
Usimwache Yesu. Ninasema usimwache Yesu. Anayeweza kuona haya mambo ni Yesu peke yake.